Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya salamu, niseme kwamba hili ni baraza langu la kwanza, na kwa msingi huo naomba kwanza nijitambulishe rasmi. Kwa majina ni mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Mbaraka Haji Batenga, mkuu wa wilaya ya Kiteto. Maelekezo ya serikali, labda niongee kidogo tu. Mimi nimefika hapa kuelekea mwisho wa mwezi wa sita. Nimefika hapa. Niwashukuru sana kwanza wana Kiteto. Kupitia ninyi waheshimiwa madiwani, ninawashukuru sana wana Kiteto kwa jinsi mlivyonipokea na kwa ushirikiano ambao mnanipa mpaka leo. Nawashukuru sana zaidi kwamba naomba tuendelee kushirikiana kama tulivyoanza mwanzo ni mzuri, na mimi niko wazi tu, ofisi yangu iko wazi wakati wote. Kama simu iko wazi na kama haipatikani, ni yale ambayo na mimi nimeanza ku experience kwa wilaya yetu ya Kiteto kwamba tuna shida kubwa sana ya masuala ya mtandao, lakini nitapatikana physically na nitapatikana kupitia kwenye simu yangu. Kwa hiyo naomba tushirikiane, tumekuja hapa kusaidiana, kushirikiana kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wanakiteto ili waone ile Kiteto wanayoitamani inatokea. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuja kushirikiana na ninyi, ndio kazi iliyonileta, kushirikiana na ninyi na wananchi walio nyuma yetu. Hayo ndio mambo makubwa ambayo yamenileta hapa, na mimi naamini kwa ushirikiano tutafanikiwa. Baada ya hilo sasa niingie kwenye jambo la pili. Nilikuwa najaribu kupitia huko nyuma, inaonekana kama vikao vile vitatu sikuona kama yalikuwepo, lakini niona kama kuna mahali mkuu wa wilaya alikuwa na udhuru na nini, lakini mimi nieleze tu kwamba tunayo maelekezo ambayo tumepewa mahususi na serikali. Wote tunafahamu kwamba kwa kipindi hiki hali ya hewa si nzuri kufuatia ugonjwa wa Uviko 19. Watu tumehangaika kwa muda mrefu na ugonjwa huu, na kila mtu kwa njia moja ama nyingine ameguswa na ugonjwa huu, aidha ni mtu binafsi, familia yake au jamaa yake kaguswa. Na kipindi chote hakuna aliyeacha kujitetea kwa njia yote ambayo amejitetea nayo. Nitoe mfano, mtu anapokuwa anataka kuzama baharini, inajulikana kwamba maji kama maji ni liquid. Lakini pale mtu anapotaka kuzama, usijui wewe ni mtu wa Zanzibar, wewe bahari unaijua vizuri, na wewe ni mtu wa maji kwa asili. Pale mtu anapotaka kuzama utamuona anafanya hivi hivi hivi, yaani anapofanya anataka kushika nini? Si maji hayashikiki, lakini huwezi kuacha kushika, maanake sasa ndio unazama. Sasa lazima ushike, iwe inashikika ama haishikiki, lakini ndio hivyo. Huwezi kusema basi mimi nakaa hivi maji hayashikiki. Hata utashika, utakunywa, utafanya nini? Na ndio maana hata wakati wa kumtoa mtu huwa tunaanza kumkandamiza tumbo ili atoe maji. Kwa hii ni katika pia ugonjwa ulivyokuwa. Tulikuwa na njia, kila mtu alikuwa na njia yake, ziko ambazo tulielekezwa za kitaalamu na za jadi, zote tumezitumia, kila mtu anajua. Sasa tumefika mahala kumekuwa na maendeleo katika masuala ya sayansi na teknolojia. Dunia haisimami. Pamoja na njia ambazo tulikuwa tunakwenda nazo, Tunashukuru zimetuvusha katika mawimbi kadhaa yaliyopita. Sasa katikati hapa serikali imeleta dawa, kwa maana ya dawa ya chanjo. Tunayo dawa Johnson and Johnson. Tumeona kupitia vyombo vya habari Mheshimiwa Rais amechanja na viongozi wengine waandamizi, lakini pia dawa hiyo hiyo imetawanywa nchi nzima, nchi ikiwemo pia na wilaya yetu ya Kiteto, na sisi tumepata dawa. Yako maelekezo ya makundi ya kupewa.